Kwa majina naitwa Hamisi Ramadhani Miliango, ni msemaji wa Mashujaa Football Club ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Sisi tunajipanga kushinda mechi zote za nyumbani na za ugenini, lakini kwa sababu nyumbani ndio kuna advantage kubwa zaidi, kwa hiyo tunaamini kwamba mechi zote tutakazocheza nyumbani, mtu labda akajitahidi sana, tumepunguza idadi ya magoli na sio kwamba atoke bila kufungwa.
Okay, labda tumeona Mashujaa imekuwa ina mashabiki wengi kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Labda ni mbinu gani hasa ambayo mnaitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mashabiki wanakuja kwa wingi?
Kwanza kabisa niwashukuru mashabiki ambao wanajitokeza kila tunapokuwa tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Hii ni kwa sababu timu ya Mashujaa ni timu ambayo ipo inamilikiwa na taasisi, lakini washabiki wake wakubwa ni wamiliki, yani wa timu ile inakuwa kama wana Kigoma. Kila mwana Kigoma popote alipokuwepo, yeye ajitambue kwamba ni mshabiki wa Mashujaa. Namba moja, yeye ashabikie Mashujaa. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelimisha wananchi wa Kigoma na wao wameitikia mwito, tunashukuru kwa hilo, na tunawaomba waendelee kuiunga mkono timu yao ya Mashujaa, kwamba sasa hivi timu ya Mashujaa sio timu ya kusema labda ya jeshi peke yao, hapana. Ndio sababu ile timu licha ya kuwa inamilikiwa na jeshi, ingeweza kuwekwa kwenye kituo chochote cha jeshi tofauti na Kigoma, lakini kwa sababu imeanza pale, imepata mafanikio ikiwa kule, kwa hiyo tumewarudi mkuu wa majeshi General Jacob Mkunda amerudisha timu kule ili wao wenyewe wana Kigoma sasa wafurahie kwa kile ambacho walikuwa wamekichangia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanapata matunda ya kupandisha timu.
Wachambuzi lakini pia wadau wa soka wamekuwa wanajiuliza ni kipi kitatokea endapo Simba na Yanga zitakuja kucheza na Mashujaa nyumbani. Tunakumbuka kwenye mchezo wa FA Mashujaa amewahi kuwatoa Simba. Una lipi la kuziambia timu hizi kubwa? Mwendo ni ule ule au hapa lolote linaweza likatokea?
Kama slogan yetu inavyosema, mapigo na mwendo. Kwa hiyo sisi hatujabadilisha mwendo. Akija Yanga atapata kwa kiasi chake, tutampa dozi yake. Amekuja Simba atapata kiasi chake. Amekuja Azam, hatuangalii kwamba timu kubwa timu ndogo. Sisi tunaangalia tunacheza na timu pinzani, iwe kubwa iwe ndogo, sisi wote tunaona kama ni wapinzani wetu. Kwa hiyo yeyote atakayekanyaga dimba la Lake Tanganyika, haijalishi kwamba ni Yanga, Simba, Azam na Namungo, aje Geita, nani aje labda Dodoma Jiji, aje Singida, sisi tutagawa dozi sawa, kwa sababu sisi hatutaki kutenda huyu tunamuonea, tunamfunga, huyu tunafanya tunatoa, hapana. Sasa tunawataka hao wakubwa waje waamini kwamba sisi sio kwamba tumeingia kama kwenye ligi kuu kama underdog, hapana. Hilo ni jina tu ambalo alikuweza kutokea miaka mingi kwenye ligi kuu, lakini wachezaji wana experience kubwa. Kocha ni kocha mzoefu kwenye ligi kuu, na tuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kupitia uzoefu wa kocha na benchi la ufundi kwa ujumla tutafanya vizuri. Kwa hiyo hata hizo timu kubwa ambazo wamezitaja, sisi kwetu hazitutii hofu, ni majina, wachezaji ni hawa hawa ambao wanacheza, wao wanacheza 11 si 11. Wakifika mbinu za uwanjani ndio zitaongea, lakini tunaamini hakuna timu ambayo inakuja Lake Tanganyika au nje hata Lake Tanganyika ipo kwa ajili ya kuitishia Mashujaa. Na
Ugeni wenu kwenye ligi, labda kuna ugumu wote ambao mnauona au mnaona ni mteremko kama ambavyo mlikuwa kwenye ligi daraja la kwanza?
of course ligi inajumuisha upinzani. Huwezi ukasema kwamba kuna mteremko. Ule ni ushindani. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba kuna uteremko, hapo hakuna. Kwenye ushindani wote lazima wewe ujipange na adui yako anajipanga. Kwa hiyo katika kushindana kuna mmoja atashinda, mmoja atashindwa. Lakini kwa Mashujaa hatujajipanga kushindwa. Sisi tumejipanga kushinda. Na ndio sababu tunaamini kwamba kwenye vita ile tunaita kama ni vita. Kwenye vita yoyote ukienda kusema wazo kwamba utashindwa, na kweli unashindwa, lakini sisi Mashujaa kwa sababu tumepanga kushinda na tunashinda. Yeah.
Timu nyingi zinapopanda ligi kuu zinakuwa zinatamani zaidi kuweza kusalia. Nyinyi malengo yenu ni yapi?
Of course lengo kuu sasa hivi ni kubakia ligi kuu. Kwanza kwa mwaka huu wa kwanza tubakie ligi kuu. Then kadri miaka inavyokwenda tutakuwa na plani ambazo zinabadilika. Kama tunaweza tukabakia ligi kuu, lakini sio kubakia ligi kuu ambayo unabakia tia maji tia maji kwamba mpaka ucheze playoff, mpaka unatia na hofu. Hapana, sisi hatupo kwenye nafasi hizo za kuhofu kwamba tutashuka daraja. Sisi tuna hakika kwamba tutabakia kwenye nafasi za juu ambazo hatufikiri kucheza playoff tena.
Sawa.